Kwenye hichi kipindi kampuni nyingi sana zimekuwa affected. Many companies have been affected in different ways. Kuna kampuni especially because spending power, yani ile thamani, sio kama thamani ya hela imeshuka, lakini uwezo wa watu utumiaji wa ule hela umepungua kwa sababu watu wengi sana wameingia kwenye muda mgumu wa maisha, na kawaida uwezo wa hela ukipungua, then biashara pia nazo zinapungua, ambayo ina impact pia makampuni. Na kwa sababu ya hii pandemic, makampuni, especially makampuni makubwa, ilibidi waweze kuwawezesha watu kufanya kazi nyumbani. Kuna makampuni ambayo pia iliathirika kwa kiwango ambacho ilibidi wapunguze maybe some of their employees, some of the wafanyakazi wao, na kuwawezesha wafanyakazi wengine kuchukua kazi, yani mfanyakazi mmoja kufanya kazi nyingi tofauti ili waweze kuwa adaptable. Na I think one of the best ways haya makampuni wameweza kuvuka hichi kama tulivyojifunza leo hichi huu muda mgumu ni ilibidi wa diversify revenue streams. So ku diversify revenue streams, yani ilibidi wafikirie namna gani wanaweza wakaongeza jinsi ya kutengeneza hela. Kama wewe ulikuwa tu ni mtu ambaye kwa mfano dukani unauza maziwa, basi unaanza kuuza maybe simu kwa sababu watu wanahitaji simu na other complications. So kwa hiyo unatafuta namna nyingine za kuongeza mapato yako tofauti na ulivyokuwa unafanya pale zamani kabla ya pandemic. Na pia makampuni imebidi wawe agile, waweze kuadapt na kuwawezesha watu kufanya kazi nyumbani na wawe na virtual presence, meaning ilibidi waadapt teknolojia ili waweze kufanya kazi nyumbani. Na kuna mambo mengi ambazo kampuni zimefanya, lakini hiyo ni moja. Na I think another key element of growth post the pandemic ni kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kampuni kubadilisha their business model na kuwa kuna business continuity plan. Kwa hiyo kuangalia, je, ndani ya biashara yako kitu gani kinafanya kazi na kitu gani kinahitaji kukuzwa au kubadilishwa ili so that you can drive growth and sustain it.
Tunaweza kufahamu katika majadiliano yenu kama Tigo sasa mmekubaliana nini kwa pamoja kutokana na discussion yenu ya leo?
So hii discussion sio tu ndani ya Tigo, kulikuwa kuna makampuni mengine ambayo walitujoin kama nilivyo mention before, kwa kuna NMB, kulikuwa kuna Empower, kulikuwa kuna Zola na kulikuwa kuna Clouds. Sisi tumekubaliana kwamba kuna mambo mengi inategemea na kampuni yenyewe. Kwa mfano NMB ina mpango wa kusaidia fintech companies. Fintech companies ni kampuni ambazo zinawezesha watu kufanya payments za mobile money, kulipa na kwenye mtandao. So NMB imecommit kusaidia hizi kampuni za fintech, especially hizi ndogo, kuwawezesha ili waweze kuadapt kwenye hii environment na pia kukuza biashara zao. Hii ni mfano ambao NMB wamecommit na kuweza kufanya. Clouds wamejitolea wao kusaidia makampuni kuwapa uongozo jinsi gani wanatakiwa kufanya communication yao, yani marketing na ili kuelewa wafanyakazi wao na kuwa market products zao. Na Miranda kutoka, huyo ni Clouds, Ruben kutoka Clouds, Miranda kutoka Empower, yeye amejitolea kuendelea kuongoza makampuni during this very difficult time, kuangalia ile aspects ya people, kwa sababu bila watu hamna kitu kinachoweza kuendelea. Je, watawawezekaje watu waweze kukua na matatizo tofauti ambao wanayapata sasa hivi, waweze kuyavuka na kuendelea kukua kwenye kampuni. Na sisi kama Tigo tumecommit kujiendeleza na kuendeleza wa makampuni. Kuna vitu vingi sana tumefanya. Mojawapo kuwepo Especially during pandemic kuna makampuni ambao walikuwa wana struggle, for example, labda walishindwa enzi zile kulipa, tuliwasaidia kupunguza bei zao na sisi wenyewe kuchukua hasara ili wao waweze kuendelea kuendesha biashara zao. Na pia sisi tunaendelea kuwekeza kwenye mtandao yetu kwa sababu sasa hivi na siku zote, lakini sasa hivi more than before technology has become very very important. Kwa hiyo tunawawezesha makampuni through kuinvest kwenye teknolojia ili teknolojia yetu ikue na depending on mahitaji ya makampuni.
Labda Kadamara, katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa korona mmepata hasara kiasi gani?
Kumekuwa kuna hasara, makampuni mengi yamekuwa na hasara tofauti, especially kwa wao ambao walikuwa tumeongea nao leo, waliongelea wao hasara yao, lakini sisi kama Tigo kwa kusema ukweli tunashukuru sana Mungu kwa sababu hatukupata hasara. Actually sisi tulikuwa na kuna makampuni pia mengi yalikuwa because of pandemic hajasema tu kwamba lazima kila mtu apate hasara. Kuna pandemic pia ili present opportunity for companies kukua na kuwezesha kupata namna nyingine ya kuingiza hela. So sisi especially kama NMB waliongea nao, lakini sisi Tigo specifically tumekuwa kwenye hichi kwa sababu communication ni kama basic need, ni sasa hivi ni kama tu chakula na maji.
Mimi naitwa Johnson Kiwango, ni mkurugenzi mtendaji wa Zola Electric kwa Afrika Mashariki, yani Tanzania pamoja na Rwanda. Na mwaka 2019 2020, I think watu wote tulikuwa tumeona kwamba janga ambalo lilikuwa limetupata ambao ni la corona. Kitu ambacho sisi tunamshukuru Mungu ni kwamba sisi kama Watanzania tuliweza kurespond vizuri kwenye janga hili. Tatizo au changamoto kubwa ambao kama kampuni nyingi ambazo sana sana kampuni za nishati ambao tumepata, vifaa vyetu ama products zetu nyingi tulikuwa tunategemea kuzipata kutoka katika nje ya nchi. Tunazungumzia kama vile China, tunazungumzia vile Malaysia, ambao kule ndo tulikuwa tunategemea vitu vyetu vingi tuweze kuvipata. Sasa kikubwa ambacho kilichotokea ni kwamba kule janga hili liliweza kuathiri sana, na mwisho wa siku viwanda vikawa vimefungwa, then movement ya vile vitu kwa ajili ya kuja Tanzania vikawa imepungua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kupungua kwa vile vitu pia ilileta uhafifu wa sisi kugawa hizi bidhaa za Zola kwa Watanzania. Kwa hiyo kutokea hiyo sasa sisi kama Zola, kampuni ya Zola, tukaamua kuchukua hatua tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tunaendeleza biashara fanye vizuri, kwa sababu kulikuwa kuna uhitaji ambao ni mkubwa, wateja walikuwa ni wengi bado ambao walikuwa wanahitaji nishati hii. Kwa kitu ambacho tulichokifanya, tukaamua kutengeneza tunasema kama kiwanda hapa Tanzania, kiwanda ambacho kimeanza kuunda TV, kuleta TV zote kuziunganisha pamoja na kuweza kupelekea wateja. Na pia vile vile tulitengeneza kitu ambacho tukakiita refurb centers kwa wale wateja ambao walikuwa wanasuasua kwenye malipo wao, waliweza kurudisha mitambo yao, na baada ya kurudisha mitambo yao tukaitengeneza vizuri, tukairudisha tena kwa wananchi wengine kuuza kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti ambao tumevifanya. Pia vile vile kingine ambacho tumekifanya, tumehakikisha kwamba tunaingia ubia pamoja na mabenki tofauti tofauti hapa Tanzania, na katika ubia huo ni ili kuweza kurahisisha sisi kutokutumia hela zetu kwa ajili ya kuweza kumkopesha mteja, ili kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaegemea katika mgongo wa haya mabenki kutusaidia sisi kwenda kutoa hizo huduma kwa wananchi. Kwa hiyo kusema ukweli, kitanzania sisi wenyewe kama kampuni, kipindi hichi kilikuwa ni cha manufaa kwetu sana, baada ya kuweza kupata product zote nchini. Kilikuwa ni cha manufaa kwa sababu tumeona muongezeko wa mauzo mkubwa kulinganisha na nchi zetu zingine ambazo ni za karibu. Kwa mfano tukichukulia Rwanda ambao tayari walifunga kabisa nchi, ilikuwa hakuna movement yoyote, lakini sisi kwa Tanzania tulikuwa waogaoga, lakini ule uoga wetu mwisho wa siku ukatuonyesha kwamba kuna opportunities nyingi ambazo tumeweza kuzifaidi wakati wenzetu wamefunga milango. Kwa hiyo napenda pia kushukuru serikali kwa kutuonesha mwanga kwenye kipindi hicho, na pia sasa hivi tunaendelea kusimama imara kama kampuni. Tumetangaza ajira hivi karibuni takriban zaidi ya ajira 30 katika kitengo chetu cha mauzo, na pia vile vile tumeendelea na uajiri wa wakala wengine wa mauzo ambao mpaka sasa hivi Tanzania nzima tumeweza kuleta mawakala zaidi ya 500 kwa Tanzania nzima. Kwa ajira zinaendelea kutengenezeka, na pia vile vile tunaendelea kusambaza umeme huko vijijini kwa kushirikiana pia na serikali.
Labda pengine tunataka kuangalia nguvu ya teknolojia, pengine teknolojia ya mawasiliano ni kwa namna gani pia na yenyewe pia iliweza kusaidia kurahisisha zaidi Nyie kuendelea kusurvive katika kipindi ambacho tulishuhudia nchi zingine waliweza kufunga makampuni?
Yeah. Swali zuri sana. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Kwa mfano, kuna kampuni za mawasiliano ambazo zilikuwa zinawawezesha wateja wetu pale ambapo walipokuwa wanashindwa kufanya malipo yao. Kuna vinua mgongo ambao ulikuwa vinatoka katika makampuni. Kwa mfano, kulikuwa kuna program ambazo zinaitwa program za wezesha, ambazo hizo program zilikuwa zinawasaidia wale wateja wetu ambao wanashindwa kulipa, wanawezeshwa na zile kampuni za simu ili kuwezesha kufanya nini, kuendelea na kufanya malipo. Pia vile vile kampuni za simu pia zilikuwa wazi katika kipindi hicho katika kuruhusu sisi kuingia katika wateja wao ambao walikuwa nao ambao ni zaidi ya milioni 30 na kuweza kutangaza huduma zetu kule. Na baada ya kuona hivyo, tuliona watu wengi ambao wameonyesha interest na products zetu waliendelea kuongezeka kwa wingi kutokana na zile jitihada ambazo zilikuwa zinazofanyika na kampuni za simu ili kuweza kutusaidia sisi tuvuke katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine.
And thank you very much for being here. My name is Simon Karikari, Managing Director for Tigo. We've had a great day today with a number of distinguished panel discussing about how organizations go through the pandemic period. I mean, for us at Tigo, I mean, one of the key things that we did during the pandemic was first to focus on our employees, making sure that no employee loses their job, making sure that they're able to work from wherever they are. That was the first thing that we focused on doing. The next thing was to focus on the customers, to make sure that the customers can still continue to use our network, because we do realize that during such period, a mobile telecommunication network is very important for customers' needs, to make sure that customers can continue to access data services and also make it easier for them to transact with mobile money services. So that was the second thing that we focused as an organization, and we were able to deliver that. The third thing was to be able to support the government and other stakeholders to make sure that we disseminate good information around the pandemic, how people can wash their hands, how people can take the necessary protections and precautions, and we're able to do that through our various telecommunication platform and supported the government in making sure that all this information was disseminated across the population. So with all these things, I think we've been able to come out of the pandemic quite well, also coupled with the good policies from the government to make sure that the country was not locked down, means that the impact of the pandemic was not as severe as we've seen in other countries.
But I want to know the power of technology during the pandemic.
I think what we saw that during the pandemic, that most people moved to technology. So most people were trying to buy all their products through technology. So if you wanted to go to the market and buy goods, you were doing that with mobile money. If you wanted to work, you were working online through various platforms, whether they were Zoom or Teams. So at least the power of technology enabled our economy to continue to go on during this pandemic.
Kwenye hichi kipindi.